Na moja kwa moja kutoka KanikiOnlineTV, jina langu ni Awadh Omar Kaniki. Endelea kusubscribe YouTube channel yetu, lakini pia nifuatilie mimi Kaniki Browns kule Instagram page kwa jina moja tu, Kaniki_Browns. Mashirika mawili tofauti ya haki za binadamu yametaja idadi ya waliofariki katika maandamano nchini Kenya kufikia kati ya watu 30 tangu maandamano ya kupinga serikali yaanze wiki zilizopita. Shirika la Amnesty International kupitia mkurugenzi wake mkuu Irungu Houghton wakati huo huo limemshtumu utumiaji wa nguvu kupita kiasi unaotekelezwa na maafisa wa polisi dhidi ya waandamanaji. Wakati huo, shirika la haki za kibinadamu la Haki ya Afrika limewataka maafisa wa polisi kutotumia kile walichokitaja kuwa nguvu kupita kiasi dhidi ya waandamanaji wanaopigania haki yao. Kiongozi wa shirika hilo Hussein Khalid amesema kwamba takribani watu 27 wameripotiwa kufariki tangu maandamano hayo ya kuipinga serikali yalipoanza wiki mbili zilizoisha kutokana na nguvu za kupita kiasi zinazotumika na maafisa wa polisi. Hivyo basi, shirika hilo limetoa wito kwa vinara wawili, Rais William Ruto na kiongozi wa upinzani Raila Odinga. Kulingana na Amnesty, uchunguzi wake wa awali uliweza kupatikana kuwa polisi walitumia vipigo, kukamatwa kiholela na kuwekwa kizuizini kwa waandamanaji, matumizi mabaya ya gesi ya kutoa machozi na maji ya kuwasha na ukiukwaji mwingine mkubwa wa haki za binadamu kwa waandamanaji. Shirika hilo limewataka Inspekta Jenerali wa Polisi Japhet Koome na Waziri wa Mambo ya Ndani na Utawala wa Serikali ya Kitaifa Kithure Kindiki kuchukuliwa hatua za vitendo kuhakikisha haki ya kila mtu kukusanyika kwa amani na kuandamana. Asante kwa kuzidi kuifuatilia KanikiOnlineTV. Endelea kusubscribe, maneno yanaandikwa kwa rangi nyekundu ya bonyeze, kisha bonyeza alama ya kengele ili mradi upate taarifa zaidi. Jina langu ni Awadh Omar Kaniki, nifuatilie kwenye Instagram page, jina ni moja tu, Kaniki_Browns.